Tutaupokea mwili wake na kuuleta hapa nyumbani ambapo utakaa kwa muda, na baada ya hapo tutaupeleka kule Mkapa Hospital ambako kuna mochware nzuri, na huko mwili wake utapumzika mpaka hapo siku ya Ijumaa ambapo tutapeleka kumweka katika nyumba ambayo atangojea kuja kwa Yesu Kristo kutuchukua kwenda mbinguni. Ratiba ya siku ya Ijumaa itakuwa kwamba hapa nyumbani mwili wake tutakwenda Mkapa Hospital, tutauleta hapa nyumbani, na baada ya hapa nyumbani tutakwenda kanisani, na kanisani kama kwenye saa 7:30, 8 kasorobo tutaondoka kwenda kumzika ambako mwenyewe angependa azikwe, nako ni kijiji cha Chikuyu ambacho kiko karibu sana na kanisa la St. John's, na huko ndiko itakuwa mwisho wa safari yake. Kwa upande wa Ijumaa ni wachungaji ndio watakaoshughulikia mambo ya kanisani, na baada ya hapo kwenda kwenye mazishi, na tukitoka kwenye mazishi kama mila ya Kigogo ilivyo, wengi tutarudi hapa nyumbani kuja kusikiliza Kigogo tunaliita iwiku. Iwiku ni kwamba watu wanaelezwa jinsi marehemu alivyougua na nini na shughuli zilizo mpaka amefika mahali ameitwa na Bwana. Huo ndio utakaokuwa utaratibu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, najua wengi mnanisikiliza, wengi mmenipigia simu kutupa sisi ukoo wa kina Malecela kutupa pole. Tunasema asanteni sana. Msiba huu ni wetu wote, kwa sababu Mzee Lusinde aliwatumikia wote wa Tanzania wa kila hali, kama ni Dodoma, kama ni Tanzania nzima, na kama ni nje ya Tanzania, kwa sababu pia alijihusisha katika mambo mengi ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu amemwita na amepumzika.
Tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza Mzee Job Lusinde, lakini tunajua kabisa kwamba Bwana amempenda zaidi. Mzee Lusinde kwa sisi wa mkoa wa Dodoma na kanda ya kati alikuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa ambaye ameacha jina kubwa sana miongoni mwa watu wa kanda ya kati. Kwa hiyo jina la Job ambalo hata mimi ninaitwa kimsingi linatokana na Mzee Job Lusinde ambaye toka wakati wa uhuru alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa wa taifa hili wakitokea katika mkoa huu wa Dodoma. Ameishi maisha ya kulitumikia taifa, amekuwa ni mfano. Mimi binafsi alikuwa ni baba yangu, kwa maana ya kwamba nilimtembelea mara kwa mara na alikuwa akinipa mawaidha, maoni, namna ya kuongoza, namna ya kwenda, nini nifanye, nini nisifanye. Tunasikitika sana, lakini tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mzee Job Lusinde.
Kumbukumbu yangu ya Mzee Lusinde inakwenda nyuma mpaka miaka ya 64. Mwaka 64 mimi nilikuwa darasa la 4. Na huyu mzee alikuwa tayari ni waziri. Naamini alikuwa na ziara ya wakati huo mkoa wa Nyanda za Juu, sasa hivi mkoa wa Iringa, sasa hivi mkoa wa Njombe. Sasa sisi kama wanafunzi wachache, na mimi nikiwa mojawapo, tuliteuliwa kwenda kusoma risala kwa mzee huyu akiwa waziri. Sikumbuki risala ilisema nini, lakini niliandikiwa na walimu nikaisoma. Na akanishika mkono, yani kwa upendo kama baba yako anavyofanya. Kwa hiyo tangu pale Mzee Lusinde mimi nilimuona kama baba yangu. Na nilipokuja hapa Dodoma kuanzisha chuo kikuu cha Dodoma, kuanzisha chuo sio mchezo, kuna mambo mengi, changamoto nyingi sana. Sasa mimi nilimtumia Mzee Lusinde kama ni baba ambaye anipe mwongozo pale ambapo nilikuta nimejikwaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tunaongea vitu vingi sana kuhusu chuo kikuu cha Dodoma sana, muda mrefu sana. Na mara ya mwisho tulipokutana na mzee marehemu ilikuwa ni msiba wa mzee Ndejembi hapo nyuma tu kidogo.
Tulikaa pale mpaka kama saa 1 kwa kuna giza giza hivi. Sasa namwangalia ni mzee Lusinde anahangaika aende wapi. Kumbe nikagundua haoni vizuri. Nikamshika mkono, baba njoo, nikampandisha kwenye gari, nikamchukua nikamleta mpaka hapa nyumbani. Akasema au siondoke, kuna kitu kikubwa nataka nikwambie. Hakukuwa na kitu kikubwa, ilikuwa ni upendo tu, tukawa tunazungumza mambo ya kawaida kabisa. Ndio nikasema baba pumzika, akapumzika, kaondoka. Kuna kitu kingine alinifanyia ambacho hicho siwezi kuambia, lakini alikuwa ameniamini kiasi ambacho kwanza alikuwa hataki kabisa niondoke mimi hapa Dodoma, nibaki hapa Dodoma. Na Mungu alipopenda, Mheshimiwa Rais Magufuli ndio akaniteua nikarudi hapa, na hiyo ikanipa fursa tena ya kuzungumza na yule mzee. Nikawa nazungumza naye mara kwa mara weekend na nini. Nilikuwa nakuta faraja kukaa kuongea na mzee kama huyu, na ndio maana kweli niliposikia kwamba Mungu amemchukua nilisema baba, nenda kwa salama. Mimi namuona huyu mzee ni kama babangu, kwa sababu ni mengi kama hayo nilivyozungumza. Nimezungumza kwa kifupi tu kusudi na watu wengine wapate nafasi.